Jana tuliangalia kipande cha pili, mambo muhimu kwenye ndoa. Jambo la kwanza nilikuambia ni ajenda ya kuondoka. Kuondoka. Tulizungumza vitu kadhaa kwamba usihame na vitu vilivyoko kwenye familia yako unapoingia kwenye ndoa. Lakini jambo la pili ambalo tulilizungumzia jana, kuambatana. Kuambatana nikakwambia ni kushikamana, ni kuungana na kujenga ushirika wa kweli na mkeo na kuanzisha familia mpya. Nilikuainishia mambo kadhaa kwenye hiyo kona, nikasema wanaume wengi bado wamehama na tabia za kule nyumbani kwao, za kule walikolelewa, za kule walikoishia. Wanasahau kujua ya kwamba ndoa, unapooa unaenda kukutana na mtu ambaye hakulelewa kwenye misingi ya familia ya kwako. Kwa hiyo hakikisha unafanya vitu vya msingi ambavyo nitaviainisha leo ili kuweza kujenga ndoa yako na muweze kushikamana, kuambatana na kuweza kwenda pamoja. Sitamani kutumia muda mrefu sana huko kwa sababu nina mambo nataka niainishe. Tuliangalia kichwa na maeneo yaliyoko kwenye kichwa na kazi zake, kwa mfano wa mwili wa mume kama kichwa. Tuliangalia habari za akili na ubongo kama kipande cha kwanza, lakini kipande cha pili tukaangalia macho. Jambo la tatu tukaangalia masikio. Nadhani tuliishia hapo. Sasa vile vitu vingine muda wetu umeenda sana, viandike, Roho Mtakatifu ataendelea kukukumbusha, lakini vile vinavyofanya kazi kama mume unapaswa kujua namna ya kuweza kufanya. Niruhusu niende kwenye jambo la leo. Leo tunatamani tuzungumze habari za wanandoa. Tumesema kama umekuja na mume wako ama na mke wako, siti za mbele. Kwa kama yupo mbonyeze siti za mbele. Leo tunataka tuzungumze kwa habari za wanandoa. Jana nilikuwa ninafuatilia habari za mtu mmoja kwenye redio moja, alikuwa anafundisha habari za ndoa na akaainisha vitu vingi sana. Sitaki nianzie mbali, lakini leo mimi ninatamani niende nijikite kwenye mambo ambayo mke na mume unapaswa kuyafanya ama kuwa nayo makini katika ndoa ili kuifanya ndoa bora. Mambo ambayo mke na mume unapaswa kuyafanya ili kuwa na ndoa bora. Maiki yangu inasikika vizuri? Mimi najiona kama vile sijisikii vizuri. Nyie mnanisikia vizuri kabisa? Mpaka kule nyuma mnasikia vizuri eh? Okay. Sawa. Kwa hiyo yako mambo ya msingi, na ninajua kila mmoja ukimuuliza habari za ndoa anajua ndoa ni muungano ama muunganiko wa hiari kati ya mke na mume walioamua kuishi pamoja na kutengeneza ama kuifanya familia yao. Ni muunganiko wa hiari kati ya jinsia mbili tofauti ambazo wataishi kama mke na mume. Mimi nikuongeze jambo moja, mpaka kifo. Narudia tena hilo neno, mpaka kifo kitakapowatenganisha. Kama hukusoma vizuri vile viapo, kasome sasa hivi ukiwa na akili timamu. Mambo ambayo uliahidi, uliapa mbele ya Mungu, mbele ya madhabahu, mbele ya washarika na mbele ya mashabiki waliokuwepo na wapambe. Uliahidi mambo magumu sana, na kule mwisho ukaweka sahihi, ukasema ninaomba Mungu anisaidie. Ngoja niongeze hili neno, hakuna uhalali wowote unaohalalisha wanandoa kuachana. Oh, hapa naona naanza kununiwa. Narudia tena, hakuna uhalali wowote unaoweza kuwa ni sababu ya ndoa ya Kikristo kuachana. Na ndio maana hata mkiamua kuachana, mnaachania mahakamani, sio kanisani. Huwezi ukaja kwa dada yangu Mwinji hapo nasema nimekuja kuomba taraka, akakupa taraka, haitolewagi kanisani. Lakini jiulize swali la msingi, ndoa inafungiwa kanisani? Sasa kama inafungiwa kanisani, kwa nini uende mahakamani? Maana yake mahali ulipofunga na mahali unapoenda kuachana ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ningezungumza na wale mabinti na vijana ambao wanaelekea kwenye ndoa. Hakuna kitu ambacho unapaswa kuwa makini nacho kama kuingia kwenye hatua ya uchaguzi wa mwenzi sahihi. Sio kila mwanaume unayemwona amevaa suruali ni mumeo.
Na sio kila binti anayevaa sketi anafaa kuwa mke wako. Na ndio maana kabla hujamfuata huyo binti na kabla binti hujasema niko tayari, hakikisha umejiridhisha kiwango cha kutosha. Tunapokuwa na semina za mabinti huwa tunaingia ndani kidogo kwamba utajuaje kwamba huyu ni mwenzi sahihi. Sasa madamu hapa tunazungumza kwa habari ya kiwango cha juu zaidi cha wale ambao ni wanandoa, sitamani nirudi huko kwa sababu kuna mahali nitakwama. Sasa andika hapo chini mambo ya msingi. Kwenye notes zako andika mambo ya msingi. Leo sitamani niende haraka, ninatamani niende taratibu. Kwa nini hivi ninavyovifundisha leo ni muhimu sana, kila mmoja akavidaka ili kuweza kuelewa mambo ya msingi. Andika namba moja. Namba moja, kumbuka unapooa ama kuolewa. Narudia tena, kumbuka unapooa ama kuolewa, maana yake wewe ni mtu mzima. Ningetumia tafsiri nyingine ya Kiswahili, ningeweza kusema inapofikia mahali unasema sasa ninaamua kutaka kuoa ama kuolewa, tafsiri yake, maana yake wewe ni mtu mzima. Na kama ni mtu mzima, maana yake umekomaa. Haitoshi, maana yake unajielewa. Lakini maana kubwa zaidi, unaweza kupanga na kuamua kufanya mambo ya kupasayo. Huyo ndiye mtu mzima tunayemsema. Na ndo maana binti yako ama kijana wako anapofika mahali akaleta taarifa za kwamba nimepata mwenzi, tangazo analotamani ulielewe ni kwamba sasa nimekuwa mtu mzima. Jana nilikuambia acha kuingilia maamuzi na mipango iliyoko kwenye ndoa ya kwake. Kwa nini? Yule sio mtoto, yule sio kichanga, ni mtu mzima, na hata maamuzi anayoyafanya anaelewa anachokifanya, anafanya nini. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia, mume au mke, kila mmoja anapaswa kujua na kulielewa hilo ya kwamba unaishi ama unaoa ama unaolewa na mtu mzima. Usije ukasahau, hatuolewi na kuoa na mtoto. Unaingia kwenye ndoa ukijua huyu mwenzi wangu ni mtu mzima, anajielewa, amekomaa, anajua anachoweza kukifanya kwenye maisha ya kwake. Usije ukakosea hilo jambo. Ukioa mtoto, sheria zitakuchukulia hatua kwa sababu utakuwa umekosea. Ukiolewa na mtoto, na yenyewe ni kawaida. Kwa hiyo kama unaingia kwenye ndoa na unajua kwamba unaenda kuishi na mtu mzima, si mtoto, wote wawili mnapaswa kukaa pamoja kwenye hiyo ndoa. Miongoni mwa vitu ambavyo vimefeli kwenye ndoa ni muda wa wanandoa kukaa pamoja, sio wakati wa kula peke yake. Muda wa private, muda wenu binafsi ambao baba na mama mnakaa pamoja kuzungumza mambo yenu ya ndoa. Bahati mbaya hayo mambo hayapo. Kama nadhani natania, wacha nikuulize, lini mlikaa na mke wako na mume wako mkajadili habari za ndoa, sio habari za kulipa ada na kodi ya nyumba? Unaona mnavyojifanya kama hamsikii. Mwinji, maiki yangu kumbe iko hapa, ngoja niitumie. Huyu ananifaaga kweli yani. Asante sana mama yangu. Oh, okay, sawa sawa. Ni lini mkakaa pamoja mkajadili? Hakuna majadiliano, hakuna makubaliano, hakuna vikao, hakuna maamuzi ya pamoja. Mume akiamua kufanya vya kwake anaamua kufanya, mke naye akiwa na ya kwake anafanya. Saa zingine unashangaa hata hili umelifanya, ndio ndo mimi nimefanya. Sikiliza, ukishakuwa kwenye ndoa hakuna surprise, vinginevyo ni surprise ya keki ya birthday, lakini sio mipango, michakato na chochote kinachopaswa kifanyike kwenye ndoa. Mwambie jirani yako, kwenye ndoa ni kujadiliana. Sasa unaona raha ukikaa na mke wako, unamwambia mkeo na mumeo, Narudia tena sentensi, kama umekuja na mkeo au mumeo, siti za mbele, nikikuona huko na kuchomoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama umekuja umechelewa, uje huku mbele, tunakuhitaji uje huku mbele. Kuna vitu utavikosa, usogee huku mbele. Kwa hiyo kuna ajenda ya kujadili, kuna ajenda ya kupanga na kukubaliana pamoja. Kwa nini? Kila mmoja kwenye ndoa ni mtu mzima, ana akili timamu, ana mawazo, ana kitu anachoweza kushauri kwenye jambo unalotaka kufanya kabla hujaamua kulitekeleza. Mnataka kununua kiwanja, majadiliano. Mnataka kujenga nyumba, majadiliano. Mnataka kutafuta kodi ya nyumba, majadiliano. Mnataka kulipa ada, majadiliano. Mnataka kulipa bili ya umeme, majadiliano. Kila kitu kijadiliwe kwanza. Mnataka kuongeza mtoto, wamenuna kama hawasikii. Sio tu unakuja mimi mwenzako tayari. Tayari nini? Tulijadiliana wapi? Maana walivyoninunia. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Narudia kusema Bwana asifiwe. Ni muhimu sana kuwa na ndoa inayozungumza. Kule mwanzo mimi na mke wangu tulikuwa tumetengeneza msingi wa kila mwisho wa wiki kuzungumza, na ilitusaidia sana kung'oa kila kitu. Hatujamaliza, lakini angalau kung'oa kila kitu. Na kama mnajadiliana wiki hii nini hakikukaa sawa, wiki hii nini hakikufanyika vizuri, katika vile ninavyofanya nini hupendi. Vingine vilikuwa vigumu, umekaa navyo miaka 30, halafu mtu anakuambia ulichofanya mimi sikipendi. Usiseme ndo nilivyolelewa. Mwenzako hakipendi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kujadiliana, kuzungumza kwenye ndoa ni jambo muhimu sana, na hasa ukijua mwenzi wako ni mtu mzima, ana mchango, ana mawazo na anauelewa, na wewe hujui kila kitu. Hilo ni jambo la kwanza. Nikupe la pili. Angalia jambo la pili. Jambo la pili, hakuna ndoa inayofanana na ndoa yako. Narudia tena, hakuna ndoa inayofanana na ndoa yako. Ndoa yako ni ya kipekee, ndoa yako ni ya kwako peke yako, ndoa yako ni yako na mume wako. Nilipokuwa chuo, kaka mmoja ambaye alikuwa amemchumbia binti wa kabila langu la Kinyakyusa, huyo baba alikuwa ni mwenyeji wa Morogoro. Tukawa tunaona namna ambavyo yule baba, yeye alikuwa tayari yuko kazini, anapokuja na pikipiki yake pale chuoni, anakuja wanasalimiana na yule mchumba wake. Mioyo yetu na sisi inawaza kupata mchumba, lakini kila ukifungua macho huoni. Rafiki yangu ambaye alikuwa rafiki yangu sana pale chuoni, siku moja tukakaa tukamwambia, rafiki, unajua tunataka kuoa baadaye, baada ya miaka kadhaa ijayo, hebu tukamuulize huyu kaka alifanyaje fanyaje kumpata mtu ambaye wanapendana kiasi hicho. Tulifunga safari Jumamosi moja, tunatembea njiani, tutauliza maswali gani? Alifunga mara ngapi kwa mwezi? Mungu alisemaje naye mpaka akajua huyu ni mtu sahihi? Tunajadiliana, tunaenda kwa huyo kaka na tulimwambia kabisa yule dada ambaye sasa tunasoma naye, mwambie shemeji tunakuja, tuna maswali ya kumuuliza. Naye akijua wadogo zake wanakuja, akaandaa chakula akatuwekea pale mezani, tukala tukashiba, tukasema kwa kweli kilichotuleta sio chakula, pamoja na kwamba asante kwa chakula, tuna ajenda moja braza. Akaambia semeni, ukaambia tunawaonea wivu sana mnavyopendana. Mnapendana kiasi ambacho ndani ya mioyo yetu tumetamani. Tuna maswali tunataka tukuulize. Swali la kwanza, ulifunga hayo maombi siku ngapi? Mungu alisemaje semaje? Ulijuaje kwamba huyu ndiye? Kwa sababu sisi sio Mungu, lakini kwa namna mnavyoishi mnatupendezesha kiasi ambacho tunajua huyu ni Mungu. Ngoja nijaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Yule kaka alicheka sana sana, mpaka leo ninakumbuka. Akasema, wadogo zangu, ngoja niwaambie kitu. Hata ningewaambia namna nilivyompata huyu shemeji yenu, Hiyo sio njia ambayo Mungu atasema na ninyi. Unajua tulianza kupungua. Akasema kwenye maisha kila mmoja ana njia na ana mtu wa kwake. Akasema wacha mimi nisiwaambie, msije mkadhani nilitumia nguvu sana kumpata huyu shemeji yenu. Ni Mungu peke yake ambaye anapaswa kusifiwa, na ninyi mngojeni Mungu atawapa wa kwenu. Akamaliza. Tuliondoka tumekuwa wadogo kuliko maelezo. Sisi tulitegemea ataambia mnafunga siku 40, na tulikuwa tayari. Sifanye mchezo kutafuta saa hizo, tuko chuoni tunajua nini maana ya ndoa. Unaona namna ambavyo watu wanadundana na wengine ni wapendwa, na namna ambavyo ndoa zingine zimevurugika. Mtumishi mmoja alikuwa anatufundisha habari za semina ndoa, alifundisha kitu kigumu na nilimwelewa. Kaambia ukitaka kujua wanandoa waliobarikiwa kuwa na chombo cha usafiri kwamba huyu ni mtu na mke wake, angalia baba ameshika usukani au mama ameshika usukani, baba ameangalia kwingine au mama ameangalia kwingine, hawatazamani. Ukiona wanandoa wako kwenye chombo cha usafiri cha kwao wanacheka, wanafurahi, ujue ni mtu kakaa na kimada wake. Ngoja nijaribishe. Bwana asifiwe. Yaani akiwa na kimada atacheka mpaka jino la Krismasi, lakini sio mkewe wala mumewe. Na huo ndio uhalisia. Ukiona watu wameongozana kwenda kanisani, sio mtu na mke wake. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu. Hatujatoka naye nyumbani, ametoka ofisini. Imebidi kumfuata ofisini tuje huku, na hakuna ibada, semina na chochote anachokosa. Nikuulize wewe, unaongozanaga na mke wako? Lini mliongozanaga na mkeo na mumeo? Sema nimesahau. Ngoja nijaribishe. Bwana asifiwe. Si jambo jepesi. Sasa tusiache huko, wacha tuache huko. Tukikaa huko tunaweza tukajikuta tumezamia huko. Hakuna ndoa inayofanana na ndoa nyingine yoyote. Kwa hiyo usifanye makosa ya kuanza kuishi maisha ya kwenye ndoa yako kwa kulinganisha na ndoa nyingine. Ninakumbushwa, rudi kwenye ule mstari ambao nilikupa kuusimamia, na mimi wacha nirudi Mwanzo mbili, Mwanzo mbili, nirudi tena pale Mwanzo 2 mstari wa ngapi nilikwambia? Mume atamwacha, mwanamume atamwacha. Okay, 24, Mwanzo 2:24. Angalia hiyo sentensi. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake, sema atamwacha baba yake, sio baba yake na mama yake pia. Sasa angalia, anasema naye ataambatana. Maana yake ni nini? Atashikamana, watatengeneza bondi yao na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Tafsiri yake ni nini? Maana yake ninyi mnashikamana zaidi ya vitu viwili vilivyoshikamana pamoja. Hata kama watu kwa nje wanawaona huyu ni baba, huyu ni mama, lakini kiuhalisia ninyi ni kitu kimoja. Kulikuwa na ndoa moja ambayo iko kule usharikani kwetu. Baba na mama wote baada ya kustafu, wale watu maisha waliokuwa wanaishi mpaka leo yameweka alama kwenye maisha kwetu. Ulikuwa ukimwona baba ujue mama yuko hatua mbili nyuma. Si unajuaga kina mama mnakuwaga na mambo mengi. Kwa saa zingine akina baba huwa tunawahi, ujue mama yuko nyuma. Mama akiendesha gari, baba amekaa pembeni, wanacheka wanatabasamu wastaafu wale, kichwani kuna mvi, lakini mahali alipo baba yupo mama. Tukiaga kwenye semina za ndoa huwa nawaambia hivi, ukikosea uchaguzi sahihi wa mwenzi wako huwa hafi haraka. Umesikia hiyo sentensi? Nenda kwa wanandoa waliofiwa, ni wale wanaopendana, sio wanaochukiana. Unaona ulivyoninunia? Mama mmoja aliniletea kesi moja, akaambia simpendi mume wangu kama nini. Anasema anapoondokaga asubuhi, naambia Mungu silipate ajali lisirudi. Anashangaa jioni amekuja, mama fulani nimerudi. Anasema limerudi salama. Ukikosea hafagi haraka mpaka unyoke. Yule baba katika umri wa utu uzima, wameoza na kuozesha watoto wao wote, wamebaki wao wawili, jumba kubwa lenye vyumba kadhaa. Anasema usiku akasikia mke wake ana hema tofauti, anamwamsha mama fulani nini, anashangaa mama amelegea.
Anakimbia kumpeleka hospitali, anafika kwenye geti, mama anakata roho. Yule baba tulipoenda kumwona alilia, alizungumza maneno haya, akaambia Mungu, kwa nini amenionea hivi? Ananiacha mimi nitaishi na nani? Ananichukulia binti yangu. Kumbuka ni mstaafu, sijajua mke wako namuita nani. Ananichukulia binti yangu, si angenichukua mimi ambaye ni mzee? Akaambia pana, Mungu amenionea. Ni baba wa miaka 70 na kitu, ni mtu mzima, analia kama mtoto mdogo. Kwa nini? Aliyempenda hayupo. Nini kilichofanya wapendane? Walifika mahali ambapo wameshibana, si tu kama mke na mume, kama mtu na rafiki. Nimeeleweka ninachozungumza? Nimeeleweka ninachozungumza? Na ndo maana usianze mfumo wa kutaka kuiga nani anaishije, kutazamia maisha yako ya ndoa, nani anafanya nini katika ndoa, utakosea. Ukikutana na wamama ambao midomo haijakaa vizuri, akaambia huoni wanaume wenzako wanavyofanya. Wewe una mume mmoja huyo ambaye ni mume wako peke yako, hao wengine hawakuhusu, sio wa kwako. Wababa nao wanasema huoni wanawake wenzako wanavyofanya, unao wangapi? Hatuishi kwenye ndoa maisha ya mfumo wa kuangalizia. Hata kama huko kwenye vikoba, huko ofisini, huko kwenye biashara, unasikia habari za waume ama wake wengine wanavyofanya, wa kwako ndo huyo. Kama ni kimeo, nenda nacho hivyo hivyo na umeo wake. Ngoja nilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema Bwana asifiwe. Jambo la tatu, sijaanza kufundisha, ninakutengenezea msingi kwenye habari za ndoa. Angalia jambo la tatu, mkeo ama mumeo ndiye mtu sahihi anayekufaa kuliko binti ama mvulana ama mume ama mke mwingine ambaye hukai naye. Narudia tena hiyo sentensi, narudia tena, mkeo au mumeo ndiye mtu sahihi, huyo unayekaa naye, pamoja na udhaifu wake, pamoja na mapungufu yake, anasema huyo ndiye mtu sahihi. Kwa nini ni mtu sahihi? Kwa sababu ndiye unayemjua vizuri kuliko wale unaowaona usiowajua. Ngoja nikwambie, nitakusaidia. Unapojua udhaifu wa mke wako ni kwa sababu umekaa naye, na huyo unayemwona bora ni kwa sababu hujakaa naye, na yeye ungekaa naye ungeyaona mapungufu yake. Wameninunia kabisa, hawataki kunielewa. Kwa hiyo pamoja na ufupi wake huo huo, pamoja na kimbaumbau chake hicho hicho, pamoja na kwamba hasomeki, ndo huyo huyo. Wacha nikurudie kwenye wimbo, ndo chaguo lako, linga naye hivyo hivyo. Pamoja na mapungufu hayo, ile tu kwamba unamjua, kuna vitu vya ziada ulivyo navyo kuliko yule anayepita barabarani, hata kama amevaa vinguo vya ajabu kuliko maelezo, ukasema huyu angekuwa mke wangu, na yeye ungemgundua na matatizo. Wamenuna kabisa. Ile ni ndoa nyingine. Sogeni hapa, sogea hapa mbele. Nimeiona, nimewambia wanandoa nitakuwa ninawaona mkijificha. Kama amekuja mumeo na mkeo, njoo. Hebu nisetie hii. Mke na mume wakija pamoja, mje hapa mbele. Nataka muwe mnakaa pamoja, kaa pamoja, ili kuna maswali utakuwa unamuuliza na kuna vitu nitakwambia. Siti ya kwanza ikijaa, tutahamia ya pili. Saa zingine wacha tujaribishe, inawezekana kule nyumbani hatufanyagi hivyo, wacha tufanye hapa. Wale uliyekuja na mke wako mtazame usoni, ambaye haujaja naye ndo ujifunze kwamba kesho kapambane. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yule unayemjua ni mtu sahihi sana kuliko yule usiyeishi naye ambaye hujamjua. Zimu likujualo halikuli likakuisha. Huyo usiyekaa naye humjui tu. Ungeenda kwa mkewe ama kwa mumeo akaambia, we Usituone tunatabasamu hivi barabarani, cha moto ninakijua mimi. Oh, Mungu atusaidie sana. Jambo la nne, kuna mahali sasa natamani niende. Jambo la nne, pamoja na kwamba unaweza kujiona wewe ulifanya bidii sana, ulipambana sana kuona, kuchunguza, kutoa sadaka ili kumpata mwenzi wako. Narudia hiyo sentensi. Pamoja na kwamba unaweza kujiona wewe ulifanya bidii sana kuona, kuchunguza, kutoa sadaka ili kumpata mwenzi wako, bado Mungu ndiye aliyehusika kumpata huyo mwenzi wako. Kiswahili kizuri, bado Mungu ndiye aliyekushikamanisha na huyo aliye mume wako ama aliye mke wako. Sio bidii zako, hata kama bidii zako inawezekana zinaweza zikawa zilikuwa na nafasi ya Mungu kukutumia. Kwa hiyo pamoja na madhaifu na ubaya alionao, pamoja na mapungufu alionayo kwenye maisha ya kwako, pamoja na namna ambavyo amekuwa akiumiza na kujeruhi moyo wako, mpende, mtunze, mwombee na kufanya yote kama kwa Mungu, kwani ndiye aliyekupa, sio matakwa yako yaliyoamua kuwa na huyo. Kuna watu bado hawajakielewa hiki ninachozungumza. Unisikilize kwenye hii ajenda, utanielewa. Ukitaka kujua kwamba ni Mungu amekupa, angalia. Kuna vitu ambavyo huwa hatumwombi Mungu lakini anatupa. Kwenye ndoa hatufananagi. Achilia mbali kwenye muonekano, huyu mrefu, huyu mfupi, mweupe na vitu kadhalika, lakini kuna vitu ambavyo hatufananagi, ili ujue ya kwamba Mungu ndiye anayehusika na ndoa yako. Cha kwanza, kwenye ndoa akiwepo mtu mmoja ni mwongeaji, mmoja anakuwa ni mkimya. Kwenye ndoa yako nani mwongeaji, nani mkimya? Wenye ndoa tazama nini? Haiwezi katokea wote mkawa mnaongea, hiyo ndoa itawaka moto. Mungu anakupa wa kufanana naye. Kwa hiyo anakupa anayezungumza ili wageni wakija wasiboreke kwa kukaa kimya. Awepo mtu atakayeanzisha story na kuwafanya wageni wachangamke kwamba tulikuwa kwa fulani. Niendelee kidogo hapo. Kama Mungu amekupa mmoja ambaye ni mtunza fedha, mmoja ukampa 100,000, akirudi Kariakoo hata hana nauli ya kurudi, amemaliza zote. Kwa mmoja ni mtunza fedha, mwingine utaogopa mwenyewe. Vitu hivyo hukuviomba kwenye ajenda ya mwenzi unayemtaka, kuonyesha ya kwamba ni Mungu aliyekupa, anakuwekea hiyo ajenda. Mmoja ni msafi, mwingine utakoma kulinga. Akifika unaweza ukashangaa saa zingine soksi ameziweka juu ya makochi. Wageni wanakuja, unashangaa soksi za baba ziko unaambia baba fulani, unajua hii soksi nakwambia uguvulie chumba, naambia bwana, nilikuwa nimechoka. Mmoja msafi, mmoja mchafu. Niendelee au inatosha? Ajenda yangu ni nini? Ni Mungu aliyehusika kwenye hayo mambo. Sasa katika mambo hayo manne ambayo nilikuwa natengeneza msingi wa kile ambacho ninatamani tuende nacho, sasa ngoja tuende kwenye ajenda hii. Mambo muhimu ya kufanya ili kuwa na ndoa iliyo bora. Mambo muhimu ya kufanya ili kuwa na ndoa iliyo bora. Kiswahili kizuri tungeweza kusema mambo ya msingi kwenye ndoa yako yanayoweza kutengeneza msingi na ndoa yako ikawa bora, ikawa yenye hadhi, ikawa yenye thamani. Wakati huo huo, nilitamani ningeweza kufika mapema leo, tumechelewa kidogo kufika, kuna jambo sijalifanya, lakini natamani jambo tulifanye leo. Ninaomba kwenye karatasi yako chana kipande kidogo cha karatasi kwenye hiyo daftari yako, chana kipande kidogo. Kama wanandoa unaweza ukachana mkagawana nusu nusu. Sitamani kurasa kubwa sana, ninatamani hebu nichanie kipande kimoja kutoka kwako, alafu niwaonyeshe sana. Umechana mpaka vimekaribia kuisha. Hicho chote chote, nataka chote hicho hicho. Kipeleke haraka, wala haina shida. Kikichanika vibaya hakikusumbui. Okay. Ninatamani kipande kama hiki cha karatasi. Umeshakipata eh? Wakati naendelea kufundisha kuna jambo nataka ufanye. Kwa hiyo kama Kama unaweza ukapata nusu, kama mko wawili mkapata nusu, nataka uniandikie mambo ya, usiandike jina lako. Usiandike jina lako. Hata kama ni mwanandoa usichungulizie kwa jirani yako. Nataka uandike mambo ambayo mkeo huwa anayafanya lakini huyapendi. Usiangalizie kwa mwenzi wako. Mkeo ama mumeo anayafanya lakini kwa kweli huyapendi. Ukishayaandika nitakwambia nini cha kufanya. Yakunje alafu tutayakusanya. Anayeruhusiwa kusoma ni mimi peke yangu. Tumeelewa? Unataka kuniazima hii? Mike tayari. Okay, asante. Amen. Na Mungu awabariki sana watu wa vyombo. Yes. Hii imekaa sawa. Nimeeleweka kwenye hilo. Mambo ambayo mumeo au mkeo anafanya lakini kwa kweli yanakukera. Yaandike. Yaani tunapoendelea na hili somo wewe yaandike. Ukiona ameangalia kwingine kama amekaa na mke wako andika. Ukiona anachungulia kunja karatasi, asichungulie mtihani wako. Unaniruhusu niendelee sasa? Mambo muhimu ya kufanya ili kuwa na ndoa iliyo bora. Wewe unayo ya kuandika ya mume wako siyapenda? Andika. Yeah. Andika. Mimi nitamalizia. Kwa sababu hapa sasa ninahubiri ninashindwa kuandika. Jambo la kwanza, mambo muhimu unayopaswa kufanya ili kuwa na ndoa bora. Jambo la kwanza, hakikisha kwa gharama yoyote, tena kwa bidii kubwa. Narudia tena, hakikisha kwa gharama yoyote, tena kwa bidii kubwa. Tafuta kujua mambo gani mema, mambo gani mema mumeo ama mkeo anayapenda, umfanyie kwa gharama na kwa bidii yako yote, bila kujali umri mliokaa kwenye ndoa ni miaka mingapi. Usiseme namjua huyu. Endelea kutafuta na kutamani kujua mambo mema na mazuri ambayo ukimfanyia mumeo ama mkeo anafurahi, anachangamka, anapenda, anatabasamu, anagusika kwenye moyo wake kwenye hicho ulichokifanya. Na kwa sababu ya hizi ajenda ambazo tumepata neema ya kufundisha watu kwenye ndoa, nikawa nasoma makala moja ya mtu mmoja aliandika, nilipenda sana. Yeye alikuwa anazungumza habari za wake kwa waume zao. Sasa haimaanishi wanaopaswa kutendewa ni waume peke yake. Hata mkeo ana mambo anayotamani kutendewa. Shida ni kwamba inawezekana haujajua. Saa zingine wa baba ukishatoka ofisini unataka wewe tu ufanyiwe mambo mema, toka asubuhi unataka tu mkeo afanye kwako. No, yeye pia ana moyo, ni mwanadamu, kuna vitu anatamani kutendewa. Na unapaswa kama mume na mke ujue wako akina baba ambao wanatamani kusikia sweet words, maneno matamu kutoka kwa mke. Usiache kusema, kuandika na kuyatamka mara kwa mara. Kuna wababa hata ukimwambia I love you, I miss you, yani kutoka asubuhi mpaka jioni anatabasamu, anafurahi. Lakini kuna mwingine ukimwambia hivyo ni kama kero, sio cha kwake. Na usiseme mbona kwenye tamthilia niliona. Ndoa ya kwako na ya kwake havifanani. Ngoja nijaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatamani maneno mazuri. Sasa nimekwambia sio wanaume tu, hata wamama wanatamani maneno mazuri. You are my king, my queen. Ukiona umeshindwa unaambia you are my Miss Tanzania, you are my twiga. Kuna wamama ukiwaambia maneno hayo, ninakwambia hata kama hajawahi kukupikia pilau la makande litapikwa. Kwa nini? Anapenda maneno mazuri na maneno matamu. Lakini sio wamama wote. Kuna mwingine ukimtamkia hapo anaona kama kero, anaona kama vile unazungumza vitu vinavyompigisha kelele.
Wengine wanahitaji kuguswa, ile touch ya mke na mume. Kuna namna ukimgusa mwenzi wako moyo wake unachangamka, na kuna maeneo unajua ni main switch. Niliwakataza msije na watoto, hamsikii, sijui nani amewaroga. Kesho nitakagua naye kuja na mtoto, tunatafuta darasa la Sunday school. Mnanizuia, kuna mahali nashindwa kupita. Ukishamsoma mkeo kwamba anapenda touch, anapenda hug, anapenda kushikwa mkono, sikiliza, hata kama mko pale Tandika sokoni, ng'ang'ana kumshika. Watu wakiambia mnatuzuia, waambie hamjui ninachokifanya, kwa sababu ndicho anachopenda, ndicho anachofurahi. Kuna mwingine ukimshika hiyo anaona kama ni kero. Usimlazimishe kwamba kwenye tamthilia naonaga wanashikana mikono, wanaigiza. Wewe huigizi, unaishi maisha ambayo ni life. Unajua mkeo anapenda nini? Maneno ama touch? Mumeo anapenda nini? Kusikia ama kuguswa? Kwa usichanganye na usianze kuangalia watu huko mtaani ukasema madam fulani anaishi vile na mimi nita kila mtu ana kitu cha kwake. Sasa nimekupa mifano miwili tu kati ya mingi, nikiendelea kutaja hapo najua sichomoki haraka, lakini nichotaka ukione, hakikisha unatafuta vitu ambavyo mwenzi wako anavipenda, anavitamani, anatamani umfanyie. Fanya kwa ajili yake. Usijifanye mbabe. Kuingia kwenye ndoa, nilikwambia jana, ni kuuza uhuru wako tena kwa bei rahisi, kwa ajili ya faida ya mwenzi wako. Ngoja nirudie, Bwana Yesu asifiwe. Na kila utakachogundua kwamba mwenzi wako anakipenda, mwenzi wako anakifurahia, mwenzi wako ndicho burudani yake, hakikisha unakifanya kwa kumaanisha, unakifanya kwa kuji. Oh. Nimesahau kitu kingine. Kuna watu ambao wanapenda zawadi. Ninajua kila mtu anapenda zawadi, lakini kuna wengine wana allergy na zawadi. Yaani ukija tu anakuuliza, ndio ulikosa hata big bomb. Anapenda angalau ukija uwe na kitu, ushike kitu. Sasa najuaga wababa kwenye kununua zawadi tumekuwa wagumu mpaka uwe umekosa ndio naomba msamaha, umekuja na zawadi. No, ukishajua mwenzi wako ni mtu anayependa vitu vidogo vidogo, zawadi, hakikisha hukosei kufanya hivyo vitu. Fikiri kwa mfano anapenda big bomb. Makosa mnayoyafanya, unampa big bomb mbele ya watoto. Huo ni uwanja wa ugenini, hata kula yeye watakula watoto. Ukinunua big bomb hakikisha unaificha mahala ambapo hata watoto wakija kaambia baba wao wanakuwao, lakini naambia subirini kwanza, nina ajenda na mama yenu. Nenda chumbani, hakikisha anamung'unya hiyo big bomb mpaka kimebaki kifirimbi, mwambie sasa nenda, ili wakija wanachomoa kifirimbi, big bomb ameshatafuna mwenyewe. Tukienda kwenye sayansi ya wanawake, ni kweli kuna vitu wanapenda, vitu vidogo vidogo, zawadi ndogo ndogo, kutendewa mambo madogo madogo na maneno madogo madogo, lakini kuna watu ambao wamezidi kwenye hiyo. Sasa ninachotamani kwako, nenda kachunguze na kupeleleza na kufuatilia, na saa zingine sio kumuuliza, kwa sababu inawezekana hata yeye mwenyewe hajui. Unapoishi na mkeo, hakikisha unatafuta main switch yake iko wapi. Unaijua? Nakuuliza wewe, unaijua main switch yake? Hawataki kujua, na wengine hata main switch hawajui maana yake ni nini. Tunazungumza na watu wazima hapa. Ukitaka kwenda, siku hizi kuna majenereta ya kisasa. Sema majenereta ya kisasa. Rudia hata kama hutaki, sema majenereta ya kisasa, ambayo hatuwashi tena kama zamani kwa kuzungusha ama kwa kuvuta kwa nguvu. Unaenda mahali kuliko na switch, ukibonyesha bonyi, lijenereta linaanza ndi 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 ndi, linazalisha umeme. Unajua main switch ya mkeo? Angalia wanavyonitazama kama wanaangalia bombardia. Naongea na nyinyi. Unajua main switch ya mume wako? Ama na wewe ukiingia kwenye hiyo nyumba ambako kuna hizo main switch unaanza kupapasa kama mgeni.
Unajua, sijui ni chumbani, sijui main switch wameweka chumbani, sijui wameweka store, sijui wameweka jikoni. Jamani, mbona wameficha? Miaka mingapi imekaa kwenye ndoa? Miaka 20, bado hujajua main switch? Ah, huo nao ni ushamba. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Kwa saa zingine sio lazima muende kule Ikulu ndo uanzie. Saa zingine wakati mmetoka kazini unabonyeza kwa namna ya kwamba umeme upo ama haupo. Unajua ukianza kubonyeza tayari lile mashine linaanza kunguruma taratibu, na kadri mnavyoendelea ukaendelea kutengeneza hayo mazingira, ninakwambia mvua ya masika inaanza kunyesha wakati ni kiangazi. Unajiuliza kulikoni? Ni kwamba unajua namna ya kucheza na main switch. Hebu sema main switch. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Ajenda yangu sasa, kuna watu nimewapiga chenga, main switch nini? Kama hujaelewa utaniuliza kesho. Ninaogopa kwa sababu mnawaleta na watoto, msingewaleta ningeingia ndani zaidi. Kwa hiyo bila kujali kwenu mlikuwa mnaishije, kwenu mmelelewaje, mmezoeaje, kuna mambo ambayo ukigundua kwa mkeo ama kwa mumeo ama kwa mwenzi wako anayapenda kupita maelezo. Kumbuka, inawezekana hivyo ndio vilimfanya aache baba yake na mama yake, aache lile ghorofa la nyumbani kwake na magari na kila kitu, akufuate kwako ukiwa na nyumba moja, tena wakati ulikuwa umepanga, na tena nyumba ilikuwa haina ceiling board kama niliyokuwa nimepanga mimi kuna siku. Unaenda kuolewa na nani? Na fulani fulani, mbona tunaona kabisa bado hajaanza huyo huyo, mbona tu huyo huyo. Nini amefuata? Anajua kwa baba na mama hawajui main switch, ni vipofu. Anaenda kwa yule atakayebonyeza vikabonyeka bonyi, ndiko anakoenda. Kwa tunatamani huyo binti, tunatamani huyo kijana wa kiume anapokuwa kwako aone kuna kwa sababu kama ni ubwabwa alikuwa anakula, na inawezekana alikuwa anakula vizuri kuliko kwako. Kama ni maisha, inawezekana kula alikuwa na maisha mazuri kuliko ya kwako. Nini kinamfanya aende huko? Kuna vitu ambavyo baba na mama hawezi akamfanyia. Kwa hiyo umekabidhiwa wewe ili uvifanye. Mama ndio alibeba mimba hiyo miezi 9, alimlea na alimwogesha, lakini kuna wakati inawezekana huyo mama hajui main switch iko wapi. Umepelekwa ili hiyo main switch ianze kufanya kazi, vinginevyo inaweza kupata kutu. Asikiaye na afahamu. Ngoja nijaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Fanya vile vitu ambavyo mkeo anavipenda na mumeo anavipenda, atajikuta yuko Edeni wakati yuko Yombo Kuu. Unajiuliza, anapigia simu huko hapa, niko New York hapa Marekani. New York ya wapi? New York ya ndoa yangu. Yaani anajiona kabisa hayuko hapa, yuko mbingu zingine. Kwa nini? Kuna vitu anavyovipenda umemfanyia, vimegusa maisha ya kwake kiasi ambacho hajioni tena yuko kwenye dunia hii. Na ndio maana kuna watu wanasema hivi, kwa nini nilichelewa kuoa ama kuolewa? Kwa nini? Amempata mtu sahihi anayemjua kwa kiwango kinachotakiwa na anafanya vile vitu kwa kiwango ambacho hakuna mtu aliyewahi kuisha kufanya chini ya jua. Ndivyo unavyofanya. Usitingishe kichwa kama hunioni naona. Oh, Bwana asifiwe. Ukishayajua mambo ambayo mke wako na mume wako anayapenda ukayafanya, huko ndo kujenga msingi wa ndoa yako. Huko ndo kujenga msingi wa ndoa. Tunataka kuwa na ndoa za watu wenye tabasamu na furaha. Haiji automatically, ni kwa kufanya anavyovipenda. Huyu mtu ukishamwini kwenye hii kona, nakwambia hata ajenda ya kwenda nyumbani inasahaulika. Sio kwamba hapendi kwenda, anajua akienda atakosa hicho anachokipata kwa mumewe na kwa mkewe. Saa zingine zinakuja tripu za kwenda kwenye mikoa ama nchi zingine, anasema bosi, naomba nisiende. Kwa nini? Anajua akiondoka atakosa hivi anavyotendewa na mke wake. Tofauti na sisi, kuna mtu akienda nyumbani ana mwezi mzima, unaambia unakuja lini? Akaambia niongezee tena, angalau hela zimeisha, nataka kulima na shamba. Wewe unaenda nyumbani unalima na shamba, maana yake mtu unayeishi naye kuna shida mahali. Nimewahi kukutana na kesi moja ngumu sana. Sema mtumishi, naomba uniombee, hali imekuwa ngumu. Nikamwambia nini? Akaambia siwezi kukaa na mume wangu mbali. Anasema nilienda msibani, tulipofika tumezika, nikageuza na gari ya msiba.
Mpaka mume wangu nimerudi, anaambia wewe, mbona umerudi mapema hivi? Akaambia mume wangu siwezi, vinginevyo twende mimi na wewe twende nyumbani. Nikienda kule nyumbani hivi unavyonipa sipati mahali kwingine. Sisemi vile tu vya chumbani, hata maisha, mahusiano, lugha, matamshi, matendo na vile vitu anavyotendewa. Huyu mama amefika mahali kule mtaani wanasema amedata. Hii sio limbwata kwa kichwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi mmoja alitufundisha neno ambalo mpaka leo ninaendelea kulichambua. Akasema hivi, fikiria leo Mungu akashuka hapa akasema ndoa zote nimezivuruga, hakuna ndoa yoyote, tumevuruga kila kitu. Haya, wanaotaka kuolewa ama kuoa na yule wa zamani warudiane, kama unataka mpya ruksa. Mwenzangu na mie, ungefanyaje? Ungesema afadhali nilikuwa kwenye kifungo. Hebu wanandoa tazamaneni usoni, vipi? Unajikaza ama maisha yanakwenda kama uko ende? Ama lile neno ninaloambianga send off na kwenye kitchen party, ndoa ni kuvumilia. Aliyekwambia unaenda kuvumilia nani? Sio kila ndoa ni kuvumilia, nategemea na aina ya uchaguzi. Ulipita mahali gani? Mwangalie jirani yako usoni. Sasa unaona isivyonoga kama hauna mke wako au mume wako. Hainogi. Yaani unaweza ukajitahidi. Sasa wewe unaangalia mimi na mimi nakurushia wewe, wewe, oya, hey. Wewe binti wewe, tunatazamana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, mambo yanayoweza kuifanya ndoa yako iwe bora. Kama simu yako iko on, weka vibration. Saa zingine wanaweza kukutoa tu kwenye ibada. Ukiona hauna appointment ya muhimu, zima kabisa, itakutengenezea utulivu. Jambo la pili, mke kuwa msaidizi. Niligusia kidogo jana, nikamwambia nitairudia tena. Tunapozungumza habari za kutengeneza ndoa bora, mke kuwa msaidizi haimaanishi ni kiraka. Sasa huo mstari tuliugusa jana ni 2:18, si ndivyo? Wale waliokuwepo jana ni 2:18, si ndivyo? Andika hivi. Mwanzo 2:18. Biblia inasema hivi, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake. Jana nilikudokolea vitu vichache, nikasema lile neno si vema aliyelitamka ni Mungu, aliyelisema ni Mungu. Kwa hiyo ile si vema aliyoitamka Mungu sio si vema ambayo mwanadamu anaweza akaitamka akaiona kwa mwanamke. Yaani usije ukamtazama mwanamke kwa namna ya madhaifu ambayo umeyaona ukasema ndio maana Mungu akasema hivi. Mungu anamtazama Adam, anamfanyia tathmini, anagundua ya kwamba kuna mambo, pamoja na kwamba yeye ndiye aliyeumba, kuna mambo yamepungua. Na ndio maana anarudi anasema ni mimi nimemuumba Adam, lakini ninaona si vema. Ukirudi kule nyuma, Mungu alimpa Adam kazi, akamwambia wanyama walioko kwenye bustani ya Eden hawana majina, hebu kawape majina. Lakini inaonekana nyuma yake kulikuwa na ajenda nyingine ambayo sisi hatujaambiwa. Kwa nini? Adam wakati anatoa ripoti kwa Mungu kwa habari ya hayo majina, anasema alipowapa majina hakuonekana aliye. Ngoja nisome huo mstari. Ngoja nisome huo mstari. Anasema hivi. Angalia, nianzie ile Mwanzo 2:19. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adam ili aone atawaitaje. Unaona hiyo ajenda? Kwa hiyo Adamu amepewa kazi ya kuwapa majina hawa wanyama. Anasema kila kiumbe hai jina alilokiita Adam likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina ya kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini angalia, hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Kiswahili kizuri, hakuonekana mnyama anayeweza kufiti uwazi ulioonekana ndani ya moyo wa Adamu.
Kwa hiyo Adamu anaporudi kwa Mungu anasema, kazi uliyonipa ya kuwapa majina wanyama wote nimeifanya, lakini wakati huo huo nilikuwa ninatafiti na kuchunguza jambo lingine, sikuona msaidizi. Na kwa tafsiri hiyo, maana yake Mungu wakati anampa hiyo nafasi Adamu ya kufanya, uwe na uhakika na yenyewe ilikuwa ni ajenda mojawapo, katafute nani anaweza kukusaidia na kukufaa. Ninapiga picha Adamu alipokutana na tembo, akamwambia huyu anaweza kanifaa, akamwambia huyu mnene mnene tipwa tipwa, alipoangalia lakini hapana. Akaenda kwa twiga mrefu kuliko wote, akasema wewe utaitwa twiga, lakini ufai kuwa msaidizi wangu. Akaenda kwa simba mfalme wa nyika, na yeye akaonekana hafai. Kila mnyama akarudi kutoa ripoti, akamwambia mzee, hakuna wa kufanana na mimi. Ndipo Mungu anakuja na ajenda ya kumtengenezea msaidizi wa kufanana naye. Nini kilichotokea? Mungu alichunguza moyo wa Adamu, aliona ndani yake kumepwaya. Na ndio maana nikakwambia lile neno si vema, maana yake si salama, si sahihi, si bora huyu mtu awe peke yake. Kwa hiyo kama Mungu ndiye aliyesema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, maana yake kile kilichomsukuma Mungu kumfanya mwanamke, narudia hiyo sentensi, kile kilichomfanya Mungu kumfanya mwanamke, usikitazame kwa jicho la kabila lako, usikitazame kwa jicho la msimamo wako, itikadi yako na mtazamo wako juu ya mwanamke. Nilikudokezea jana nikakwambia tafsiri ya kimbingu, huyu anayeitwa msaidizi wa kufanana naye ni utoshelevu, ni ukamilifu, ni finishing ya kimungu. Na ndio maana mara baada ya Mungu kumuumba mwanamke, huoni tena akiendelea na uumbaji wa mwanadamu. Kwa nini? Aliuona ukamilifu kwa Adamu, aliona ile nafasi kwenye moyo wa Adamu imejazwa, aliona ndani ya uumbaji wake kumetosheleka. Kwa hiyo unapomwona mwanamke mahali popote, sikiliza, sio kiraka, ni utoshelevu. Hawataki kuelewa. Unapomwona ama unapokuwa na mwanamke ndani yako, sio bora mtu, yeye ni finishing, sio ili mradi mtu, yeye huyo amebeba ukamilifu katika uumbaji wa kazi ya Mungu. Na ndo maana ukitaka kuona faida iliyoko kwa huyo anayeitwa mwanamke ambaye Mungu aliona peke yako huwezi ukawa salama, bado hujatosheleza, bado haujakamilika. Ukitaka kuiona faida yake, hakikisha unatambua nafasi yake na kumpa nafasi. Nimeeleweka vizuri? Mpe nafasi mke wako, halafu tambua nafasi yake. Jana nilikuambia kuna mambo baba unaweza ukafanya, mama hawezi kufanya. Kuna mambo mama hata kama akiamua kuyafanya, si kwa kiwango cha baba. Ukitaka kuliona hilo, nenda kwenye kona ya malezi. Unaweza ukawa na hela zote, unasema haina shida, naweza kuwalea hawa watoto mwenyewe, nina mshahara wa kwangu. Sikiliza, watoto hawalelewi na mshahara, wanalelewa na kile kilichojengwa kwa mama na kwa baba ambacho Mungu anakishikamanisha na watoto hao. Unaweza ukawa na baba ambaye unamuona kama viatu, lakini akikaa na watoto wake, watoto wake kuna kitu kinajengeka ndani yao. Kwa nini? Kuna namna ambayo Mungu amefanya ndani ya moyo wa mwanamke na mwanaume ili kuwashikamanisha na hicho walicho nacho, kuachilia kitu kwa ajili ya watoto wao. Bwana asifiwe. Kwa tafsiri nyingine, hakikisha unampa nafasi na unamthamini. Ukirudi pale niliposema, naposema Biblia pale 2:18 Mwanzo, Biblia inaposema si vema, maana yake Mungu sio mtu. Hakutazama kwenye moyo wa Adamu kwa jicho la mtu, alimtazama Adamu kwa jicho la kimungu, akaona sio sawa, akaona sio salama, akaona sio vizuri awe peke yake, na ndio maana akaamua kumfanyia msaidizi. Twende taratibu, andika B yake. Hiyo ilikuwa ni A, andika B, andika B. Lile neno anasema nitamfanyia msaidizi, nini maana yake? Nimekuambia msaidizi sio mdada wa kazi nyumbani kwako. Kuna watu wanamtazama mke kama mdada wa kazi, kama mtu ambaye yupo tu anayetakiwa kukaa pale nyumbani.
Wengine wanawabatiza majina magumu, wanasema golikipa. Sikiliza, nimekuambia mkeo mtazame kwa jicho la ukamilifu, utoshelevu na finishing. Na nilikwambia ile siku ya kwanza, finishing ni gharama kuliko kujenga boma. Tuende kwa namna hii. Mke, usijione kama kiumbe ili mradi, usijione kama kiraka, usijione kama vile upo upo. Jione kwa jicho la kwamba wewe ni utoshelevu wa mume wako. Kuna vitu ambavyo mume wako asipokuwa karibu na wewe anavikosa. Shida ni kwamba kuna wakati hakuambii, lakini umuhimu wa uwepo wako anaujua. Na ndio maana ukitaka kujua, subiri ukienda msibani. Siku ya kwanza tunaenda, ambia unarudi lini basi? Naambia mimi naenda msibani, nimefiwa na ndugu yangu, naanza kuniuliza narudi. Naambia nilikuwa natania tu, unarudi lini? Lakini si uniambie mimi ni mume. Anajua kuna mambo yatapwaya. Ngoja nijaribishe. Bwana asifiwe. Oh, Mungu atusaidie. Ngoja nitoe hili. Najua mke wangu hatafurahishwa sana, lakini ili kuwasaidia nyie, tutaenda kufinyana tukiwa chumbani. Tumekuwa tukitumika kwenye huduma toka tumeoana. Hakuna huduma ambayo nimewahi kwenda peke yangu. Otherwise ni mahala ambapo iko nje kabisa ya uwezo wetu, na nadhani hilo Mungu alilijua. Kabla sijaoa nilikuwa nikitoka kwenye huduma ama nikipita mahali, nilikuwa na changamoto moja. Nilianzia kuhubiri chumbani, nilihubiria kitanda kwa mara ya kwanza nilipookoka. Nilikichapa kitanda changu injili, nadhani kiliokoka. Itabidi ungeniona siku hiyo ungeshangaa ninakihubiria kitanda. Na mara ya kwanza naanza kuhubiri. Baadaye nadhani Mungu alikuwa ananifundisha tunapoenda shambani, mashamba kule kijijini yako mbali kidogo, nikishika jembe, nilikuwa natamani kuwahi asubuhi kabla watu hawajaamka. Kwa nachomoa mstari kwenye Biblia, naweka jembe begani, naanza kuchambua ule mstari huku naenda shambani. Kwa ukinikuta huko porini wakati nakatiza mitaa, naambia haleluya, sema amina. Wewe unaona miti, mimi nilikuwa naona watu sasa hivi. Naona ulivyoanza kuchanganyikiwa. Nikirudi hivyo hivyo, nikienda kuchota maji mtoni hivyo hivyo. Kwa ilikuwa wakati mwingine nikipita naona kama watu wako mbele yangu. Halafu angalia nilichokuwa nafanya. Napenda nitambulishe mke wangu anaitwa, sasa kipindi hicho sina, nimtambulishe mke wangu anaitwa fulani, tumeongozana naye. Saa hiyo wala sina mpango wa kuoa, lakini nimeanza kutabiri nitakapokuwa namtambulisha mke wangu. Na ndivyo ilivyo. Lakini ifika mahali ofisi yake wakampeleka mahali pengine. Alikuwa jambo rahisi kwetu. Tukamwambia Mungu, sio tu kwa sababu tunataka tukae pamoja, tukawa na ajenda. Mimi nikang'ang'ana, nikamwambia huyu ndo mtumishi ananiombeaga kwenye madhabahu. Unapomtoa hapa, nani atakuwa ananiombea? Nani anayejua wakati wa kuombea? Kwa sababu yeye tumezoeana, nikimtazama usoni anajua anapaswa amshike wapi huyu ninayemhudumia. Nani atagundua hilo kwa kutazamana tu usoni? Nikamwambia Mungu, sijakuelewa. Tulikata rufaa, si kwa namna nyepesi, tuling'ang'ana mpaka mchungaji wangu akanifuata akambia, ninakuonea huruma sana mwanangu, sasa hivi huduma unafanyaje? Akawa kama anachoma na msumari wa moto kwenye moyo. Nikamwambia, unaniuliza ninafanyaje kimoyo moyo, huwezi kumjibu, ni mama mtu mzima. Kaambia, unaniuliza nafanyaje? Ndio napita kwenye jangwa, hebu nisaidie kuomba. Unajua, ndani ya muda tusiotarajia, ofisini kwake alipoenda kuwa taarifa ya kwamba mnirudishe nilikokuwa ninafanya mahali pa kwanza, wala hawakubishi. Wakati wenzake waliohamishwa pamoja naye wameng'ang'ana mpaka leo, mpaka wanamuuliza ulifanyaje fanyaje? Sikiliza, kuna wakati ukimtumikia Mungu unaweka akiba. Kuna wakati mambo yatakwama, utamkumbusha Mungu kama Hezekia, kumbuka utumishi wako. Ngoja nizungumze na wewe sasa. Fikiri umepata uhamisho, umeenda Dodoma, na wewe unataka urudi, tunasimamia wapi? Urudi tu kwa mke wako tu hicho. Wangapi wanawake? Na ndio maana kuna vitu unapaswa kuvifanya. Nilipokuwa mzee wa kanisa, sasa ni mzee wa kanisa mstaafu, usiniulize mbona bado umri bado, lakini nimeshastaafu. Tulikuwa na vikao katibu mpaka vya saa 6 usiku. Unatoka hapo mlangoni nashangaa mke wangu amekaa hapo, nilikuwa nakusubiri. Sio wanawake wengi wanaweza kutumika pamoja na wewe. Wanawake mlio Na waume zenu ama wanaume mlio na wake zenu, wazee wa baraza, unafanyaga nini? Au ndo unakuta umeshajifunika na shuka, halafu mambo yamekwama, naambia tu Mungu nikumbuke, tukukumbuke kutoka wapi? Unaona ulivyonenonia, mwangalie jirani yako usoni, alafu moja nijaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Kilichomrudisha mke wangu ni huduma, na aliporudi nilimwambia kabisa, nikamwambia sikiliza, kilichokurudisha sio maombi ya barua yako, ni utumishi, huduma namba moja. Ameamka toka saa 11 asubuhi, hajagusa nyumbani. Kwa tunaporudi tunarudi saa 3, ndo inabidi apitilize jikoni na mtumishi aende aoge, ajiandae kwa somo la kesho, kwa sababu kesho tunajiandaa asubuhi kwenye redio naunganisha jioni hapa. Usije kadhani ni kitu chepesi. Angekuwa na sababu kabisa kwamba nimechoka kazini, angerudi nyumbani, ila asingerudi kula alikokuwa amehamishiwa kurudishwa hapa. Kwa nini? Angekosa uhalali wa kwenda madhabahuni kwa Bwana. Niliwaambia redioni, nikamwambia usije kadhani muujiza wa uponya, wa kufufua watu Mungu hawezi. Mungu ana huo upako mpaka leo kwa watumishi wake, na ninajua Mungu anaweza katutumia hata kina sisi, lakini tunapotaka tukufufue baada ya kufa, ufufuke ili uje ufanye nini? Hiyo ndio ajenda. Umelala pale Mloganzila, umelala pale Muhimbili, unatamani tunakurudisha kwa ajenda ipi? Inawezekana ni mkeo au ni tunamrudisha aje kufanya nini? Kanisani kwenyewe kwa kubipu, sadaka yenyewe mpaka tumshike shingoni. Mambo ya kanisani ndo hajawahi kufanya hata siku moja. Tukiweka semina kama hizi, hata kutoa sadaka, jamani, hii semina inahitaji gharama, ndo anaangalia semina kama vile anaangalia Bombardier. Siku ya kikukuta tutaambia rest in peace. Tunakurudishaje? Kwa sababu ipi? Kuna mtu kwenye Biblia anaitwa Dorcas ama Tabitha, anasema alikuwa amejaa matendo mema. Angalia kilichomrudisha. Matendo mema ya kuwahudumia wajane yalimfanya arudi baada ya kufa. Hivi nimeendaje huko? Narudi tena kwenye ajenda yako. Usijione upo upo, kuna vitu unapaswa kufanya. Ngoja nizungumze hii sentensi ngumu. Kama ni mke ama ni mume, hakikisha mke wako ama mume wako anaenda mbinguni. Wamegoma kunielewa. Narudia, kama ni mke ama ni mume, hakikisha kwa gharama yoyote mumeo ama mumeo tunaenda mbinguni. Ninajua mbinguni kutakuwa hakuna ndoa, rafiki yangu, itaishia hapa hapa. Kule hakuna, kule tutakuwa na malaika. Samahani, tukienda kule tustafu. Hakikisha unakutana naye. Kwa ninajua mke wangu atakuwa anamwangalia Mungu na malaika, na mimi nitakuwa nina bezi huko, lakini kuna wakati tutakuwa tunarushiana macho. Kwamba unakumbuka tulipokuwa duniani tulikuwa tumeoana, lakini kwa sababu kule hakuna kuoa wala kuolewa. Hivi nimeeleweka ninachozungumza? Hakikisha mumeo anaionja mbingu. Si jambo rahisi, ni jambo la kujitoa kufanya kwa kumaanisha. Hakikisha mkeo anapata muda wa kusoma neno. Hakikisha mumeo anakuwa na ratiba ya kimaombi. Hakikisha mumeo au mkeo anaenda ibadani, sio ombi. Na saa zingine hakuna kitu kizuri kama kuongozana. Usiseme mimi nina kazi nyingi nitafuata ibada ya pili. Kuna kitu kinapungua usipoongozana na mume wako. Kuna heshima, kuna thamani, kuna upako unawafunika mnapoongozana na mke wako. Hata kama mmekosana, tafadhali pandeni hivyo hivyo, mmenuna, lakini mtembee pamoja. Huko huko kwenye umoja kuna kitu Mungu atafanya. Hawataki kunisikiliza. Na ndio maana huwa ninawaambia watu, hata mkigombana usihame tu. Ngoja nigonge tena na mke wangu. Lala hapo hapo. Umenisikia ninachozungumza? Huwezi ukajua katika kugeuka huko utamgusagusaje, anaweza kajikuta amesamehe kuliko kuhama chumba kingine. Unaongeza hasira na unaachilia milango mingine. Na kuna watu hapa mnalala vyumba vya watoto. Nianze kukagua. Rudi chumbani kwako. Wangekuwa kule wangesema amina, huku hawataki kusema. Nasema hivi, rudi chumbani kwako. Ngoja nigeuke upande. Nasema hivi, usiku wa leo rudi chumbani kwako. Akikwambia umefuata nini, mwambie nilikuwa kwenye semina, nimeambiwa nirudi. Na ukirudi usirudi kienyeji. Watu wazima wamenielewa.
Usiseme bado nina kinyongo. Anzisha kwanza mwendo, vitu vingine mbele kwa mbele. Nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo kesho tukija hapa tutaambizana, waliorudi kwa kumaanisha wanyoshe vidole, ambao walirudi kwa kutania wanyoshe. Nataka urudi seriously. Mwambie jirani yako narudi seriously. Usianze kuniambia unajua amenichokoza, unajua alinifanyia hiki kibaya. Sikiliza, huyo ndo mumeo, huyo ndo mkeo. Na kwa kutengana huko umejicheleweshea vitu vingi sana. Rudi. Lakini pia unaweka dosari mbaya sana kwa watoto unapoenda kulala kwa watoto, wakati miaka yote watoto wamekuona unalala chumba kimoja na mume wako. Sasa sikwambii ni vizuri kulala chini ya kitanda, vinginevyo kuna shida. Kalale pale pale kwenye kitanda. Wako wapi wale ambao wamehama vyumba vya Sema Bwana Yesu. Rudia tena, sema Bwana Yesu, nisaidie nirudi chumbani kwangu, nirudi chumbani kwangu. Roho zozote zilizonihamisha chumbani kwangu ninazikataa. Alafu sema amen. Alafu jiseme narudi chumbani. Amen. C ilikuwa ni A B C. Unaweza ukasema A ni ipi? Unaweza ukanitajia A. Nimekuambia tulianzia hapa. Mke kuwa msaidizi haimaanishi kwamba ni kiraka. Tulienda pamoja. Haya, tukaenda kwenye kipengele kinachofuata B. Nitamfanyia msaidizi. Msaidizi maana yake ni ukamilifu na utoshelevu. Umeandika sawa hiyo notes? Jambo la C la tatu. Sasa hapa nataka mnisikilize vizuri. Unisikilize vizuri, na hasa we mwanaume. Sikiliza mwanaume, ukitaka kufanikiwa katika maisha yako yote, iwe ni kiroho ama kimwili. Narudia tena hiyo sentensi ya C. Mwanaume, ukitaka kufanikiwa katika maisha yako ya kiroho na ya kimwili, tambua nafasi ya mwanamke. Nilikuwa sijawahi kujua kwamba ukivurugana na mke wako umevuruga kazi zako. Nilikuwa sijawahi kujua. Sisi watumishi, ukivurugana na mke wako umevuruga huduma yako. Nilikuwa naongea na mkuu wa jimbo moja wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, sitaki kumtaja, alipotualika kwenda usharikani kwake, tulizungumza vitu vingi, lakini hii sijasahau mpaka leo. Akaambia, mwanangu, mimi nimewaambia kwenye familia ya kwangu, mke na watoto, nivurugeni siku zote, ikifika siku ya Ijumaa mniache, ili Jumamosi nipate muda wa kujiandaa kwa ajili ya ibada. Jumapili niko ibadani. Mkianza kunivuruga Jumatatu nivurugeni, lakini Jumamosi na Jumapili niacheni. Tafsiri yake ni nini? Anajua akivurugwa Ijumaa, Jumapili anaweza akasimama madhabahuni akaanza kutamka, wanawake wote ninyi ni wabaya, mlikuwa mmetusababisha tutende dhambi, mlikula matunda ya mti wa katikati, ni akina Delila, wanawake wabaya, wanawake wote piteni hapa mbele niwaongoze sala ya toba. Kumbe kakosana na mke wake nyumbani. Na ndio maana wale mabinti mnaosema nataka kuolewa na watumishi, kuna gharama yake. Marufuku kumkwaza asije akabadilisha mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sizungumzi kwa kutania, serious. Wakati huo tulikuwa bado hatujanunua gari, tulikuwa tumealikwa kwenda Mbagala, kipindi cha nyuma kidogo. Tumepanda yale magari ma DCM ya kipindi kile. Wakati ule bado barabara ni mbaya sana na usafiri ni mgumu sana Mbagala. Kwa tumewahi kuwahi ibada ya saa 1. Tumeingia kwenye ile DCM city iko moja, nikamwambia mke wangu kaa. Kwa mimi nikaning'inia pale kwenye lile lichuma. Mhubiri anaenda kuhubiri saa hiyo, nimeshika hapo na konda wala hajali. Ingieni ndani, gari huwa haijagi, ndoo ya maji ndo, akatushindilia kule ndani kiasi cha kutosha. Mbele yangu akaja mama mmoja, nadhani alikuwa Mnyakyusa yule. Wanyakyusa hawa nawaweza hawa, hawatanisumbua. Ana mwili wa kutosha na kushiba, alafu amevaa sikonkonko. Unazijua sikonkonko? Kile kiatu cha kuchonga. Sasa ile gari kwenye kona na sehemu zingine akajikuta amenikanyaga kwenye mguu. Nilisikia maumivu kwenye moyo, nikamwambia mama, unanikanyaga. Akageuka kanisonya, akaambia ungekuwa na hela si ungekodi taxi. Nikamwambia toba, wewe umenikanyaga, umeniumiza, alafu unanijibu vibaya hivyo. Mke wangu akaniona, akaniwekea mkono. Nikamwambia sikiliza, kimoyo moyo, nikamwambia mke wangu sikiliza, mimi ndo nimekanyagwa, ninaumwa, wewe hujakanyaga. Akaniweka tena mdomo, akamwambia nyamaza.
Alafu naambiwa nyamaza, unajua ukiongea ni afadhali, maumivu yanapungua. Kwa umezimishwa huku kunauma, alafu na kule nimekanyagwa, alafu nimezimishwa nisiongee kitu. Na yule mama hakunyamaza kimya, aliendelea kuongea. Unajua tumefika kituo kimoja kabla ya kufika Mbagala, nikamwambia konda shusha. Mke wangu akamwambia bado kituo kimoja, nikamwambia shusha. Na yeye akatii, tukashuka. Akamwambia mpendwa, vipi bado kituo kimoja? Nikamwambia sikiliza, siwezi nikaingia hivi ibadani, nitaenda kusema viatu vya sikonkonko ni dhambi, watu wasivae. Nikamwambia tumeshuka hapa, ninataka kwanza na niombee. Niombee moyo wangu urudi, usamee na kuachilia. Shida huwa mnadhani sisi watumishi ni chuma. Tuna mioyo ya damu na nyama kama ninyi, tunakwazwaga. Kwa sifika bado ukasema mtumishi na wewe unakwazika. Na mimi ni binadamu. Angalia unavyoniangalia kwa macho ya huruma. Sio unaparua moyo wa mwingi unasema ni mtumishi. Hapana, haijakaa hivyo. Kwa akanibandika mikono tukaomba, nikavuta ile pumzi, akamwambia vuta tena, nikavuta. Tukaanza kutembea kwa mguu tukafika kanisani. Sema ehe, mnapenda vya wenzenu. Tumefika kanisani, tumepumua, tumetengeneza. Ninamshukuru Mungu, sikuhubiri habari za sikonkonko, ndo nimekuja kuzihubiri hapa kwenu, lakini ilikuwa si jambo dogo. Tulipotoka nikamwambia mke wangu, akaunti tuna shilingi ngapi? Akaambia tuna 350,000. Nikamwambia twende tukatafute gari. Walio na magari wanajua gari la 350,000 unalipata wapi. Tulianzia mbali wenzenu nyie, 350,000 ndo tulianza maono ya gari. Akaambia kwa nini umewaza hivyo? Nikamwambia no, kwa namna hii kama huyu mama amenitukana hivi angeweza kutuharibia ibada. Tunataka Mungu tumwambie atupe gari. Tunazungumza hivyo kwenye ukoo wetu, sikumbuki kama kuna mtu aliyewahi kuwa na gari ya kwake. Tukaenda, unajua tulipotoka tukapata siku moja weekend, wakati huo kuna zile internet cafe, vile vibanda vya, tukaenda huko ndani, ungetuona tuko busy tunatafuta magari. Hii naambia hapana, hii sio, hii hapana, tukang'ang'ana. Benki tuna shilingi ngapi? 3.5. Tukafika mahali tukaiona gari moja, hii hapa. Tukamwambia yule kijana tuprintie hii. Nadhani yule kijana katuangalia, akamwambia jamaa ana hela. 350,000 benki. Kaambia printi kopi mbili, moja ya mke wangu nyingine ya kwangu. Kwa hiyo nikawa natembea nayo kama ninavyotembea, vingine viko hapa, usivione vimekaa hapa madhabahuni, vinanenewa hapa. Kwa tukaanza tunaenda navyo. Ukienda kwenye madhabahu ile gari iko kule. Maombi yetu, gari hii isinunuliwe mpaka tukipata hela. Jamani, mwendo wa 300,000 naenda kuipata. Huyu Mungu mwache aitwe Mungu. Tukatafuta kwenye sharika wanazotualika wapi wanatoa sadaka ya kununua gari, wote hawana huo mpango. Tukaenda kwenye usharika moja mpaka leo na ukumbuko naitwa Kimanga. Ajenda yangu ni nini? Mke wako usipotambua nafasi yake anakufungia baraka zako. Tulipofika Kimanga nilijua nikimweleza mke wangu, mke wangu nataka nichomekee hili jambo hapa, nasikia huo angeligomea. Kaambia hujaalikwa kwa ajili ya hilo. Na miongoni mwa watu wanaofanya tathmini za notice ni yeye. Nikishukaga hapa cha kwanza naambia pale ulichomekea, siku nyingine usirudie hivyo. Kwa kuoa mtu wa madhabahuni na baraka za kwake. Ngoja nilazimishe, Bwana asifiwe. Unajua tulipofika pale nikamwambia jamani, usharika huu, wakati huo usharika una mitaa mitano. Akamwambia usharika huu una mitaa mitano, haiwezekani mchungaji wetu anatembea kwa miguu. Akajua huyu mdogo ana maono, kumbe natafuta mahali pa kujiunganisha. Nikamwambia tunahitaji kuchanga hela kwa ajili ya kununua gari ya usharika. Nikamwambia ninaanza mimi na mke wangu. Nikamwambia mke wangu njoo, ulisema kuna 350,000? Akamwambia ndio. Nikamwambia zile ndo mtaji wetu, tunatoa sadaka tumdai Mungu gari. Na ndo maana ukiona fursa kama hizi za kutoa usizifanyie mchezo, usizilazie damu. Kuna watu huwa hamuoni sababu ya kutoa, mnasema kina fulani. Ukishawataja watu wengine, ukiwategemea watu wengine watengeneze mambo ya madhabahuni, hao ndio wanaobarikiwa, sio wewe. Biblia kanuni yake ni moja, aliyenaye ndiye aliyenavyo ndiye anayezidishiwa, na anayetoa ndiye ambaye Mungu anaachilia baraka. Wewe ukiendelea kusema sina, utabaki kuwa huna na utakufa hauna. Fikiria, tuna akiba ya 300,000, hizo hizo tukasema tunazitoa kwa, tukasimama kwa ujasiri tukasema mimi na mke wangu 350,000. Watu wakapiga makofi, hawajui ya kwamba tunatoa tone la akiba yetu ya mwisho. Alipoenda kuzidraw mke wangu Kaambia ziweke hapa yale magari ya kwake, akaleta picha kwake na ya kwangu, tukabandika. Akamwambia Mungu, tunatoa hii sadaka, tunataka gari. Kwa tafsiri yake ni nini? Akaunti imesoma flat. Acha kutoa sadaka kwa kujihurumia, ukitaka umwone Mungu akifanya. Wakati huo tuna miezi kadhaa toka tumeiweka ile gari, tukaambia Mungu isinunuliwe. Kila wakati tunachukuliwa, imenunuliwa bado ipo, imenunuliwa bado ipo, imenunuliwa bado ipo. Unajua Mungu aliamua kutuchekesha. Ndani ya muda mfupi hela ikapatikana, tukaanza mchakato wa kuiagiza ile gari kwa mara ya kwanza, na ushamba wetu wote kuagiza gari. Gari kutoka Japan ikaja. Ukiuliza zile hela za kununulia gari tulizipata wapi, mpaka leo sina maelezo, ila tulianza na gari inayoitwa Opa. Wakati huo Opa zilikuwa chache mtaani, ikipita unajua ni gari ya kwako peke yako. Kilichokuwa kinatutesa fupi, inagonga chini. Ilipoanza kugonga tukamwambia Mungu tubadilishie maono. Lakini mpaka leo ninazungumza, ule usharika hawajafanikiwa kununua gari, zile hela wakahamishia kwenye ujenzi. Mimi sijawacheka, lakini cha kwetu tulipata. Nini kilichorahisisha upatikanaji wa gari? Ni moyo wa mke na mume kuwa pamoja. Lugha yetu ilikuwa ni moja, mawasiliano yetu yalikuwa mamoja. Kwa kila tunachopata, hiki kinaenda kwenye akiba kwa ajili ya gari, hiki ni matumizi kwa ajili ya shughuli nyingine. Kwa tukajikuta limekuwa jepesi na limekuwa laini. Toka wakati huo nikajifunza kukaa vizuri na mke wangu. Ninapotaka jambo liende, lazima lipitie kwake, na yamekuwa yakienda kwa wepesi kuliko maelezo. Sasa wacha akina baba niwaambie hili ninapohitimisha. Nimesema hivi, unapotaka kufanikiwa katika maisha yako kiroho na kimwili, tambua nafasi ya mke wako, usidharau. Hata kama yeye aliishia la saba, wewe umemaliza una digrii ya tatu, iko nafasi yake ambayo ni zaidi ya hiyo digrii ulionayo. Najua hamtaki kunielewa na mtanielewa tu. Angalia, kaa sawa na mke wako. Ukikaa vibaya na mke wako, mambo mawili hayendi. Moja, baraka zako zinafungika. Sikuwahi kujua hicho kitu mpaka nilipofika mahali Roho Mtakatifu aliponipa hiki kitu. Kimkorofisha mke wako, huduma yako haiendi. Naweza nikaja hapa nikahubiri, niye mkajua ninahubiri, lakini kumbe ninatumia nguvu kuliko maelezo, kama mambo yasipokaa vizuri. Kwa sababu kumbuka, mimi ni binadamu na yeye ni mwanadamu. Usikadhani hatukosanangi, tunakosanaga, lakini lazima tufike mahali tutafute namna ya kuweza kufanya. Ila hakuna kipindi kigumu ninachopitiaga kama mambo hayajaenda vizuri na mke wangu. Unaona ugumu na uzito kwenye huduma, kila kitu kinakata. Kwa nikajua sijaoa tu mke, nimeoa msaidizi ambaye Mungu amekusudia kuibeba huduma yangu isogee. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia jambo la pili, anasema si tu baraka, lakini na milango ya kujibiwa maombi yako inafungika. Ukipishana na mke wako, omba utakavyoomba, hata kama maombi hayo yatakugharimu kutoa damu, hujibiwi. Ngoja nisome huu mstari ninapohitimisha. Twende kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 3:7. Tuliugusa huu mstari kwa kona moja, lakini wacha tuguse leo kwa kona nyingine. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 mstari wa 7. 3:7. Angalia anachokisema. Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Nililifafanua sana jana. Anasema na kumpa mke heshima. Tafsiri yake ni nini? Mthamini, mjali, mtunze mke wako kama chombo kisichokuwa na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima. Sasa angalia kipande cha mwisho, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Hata ukiomba 40 kavu za Yesu na Musa, kama moyo wako na wa mke wako haujakaa vizuri, uvuke. Pona yako ni kuhakikisha unatengeneza na mkeo ili mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo wanaume wengi wamejikuta kwenye mkwamo wa biashara, kazi, kampuni, taasisi zao kwa kule kuwatenda wake wa ujana wao. Anasema kwa kule kuwatenda wake wa ujana wao hiana, mambo ya aibu, mambo ya fedheha. Yaani mmeanza na mke wako chini, mmefanikiwa, mambo yameenda, huoni tena thamani ya mke wako. Mke wako alikubeba katika kiwango ambacho Ndicho kilichokufanya ufikie mahali ulipo, huoni thamani yake. Imefika mahali mke wako alijitoa kwa ajili yako, kuomba, kufunga na kuomba ili upandishwe cheo. Mambo yameenda vizuri, huoni tena yeye ni wa maana, umemtenga na kumdharau. Machozi ya mke wako yakidondoka hayakauki, yanafunga milango yako. Unaweza kusema umeyapata wapi? Malaki 2 mstari wa 14 15. Malaki 2 14 15. Nakaribia kuhitimisha. Leo hatutakuwa na session ya maombi. Nilitamani leo na kesho niitumie vizuri ili kesho kutwa tujifunze, halafu tutakuwa tunahitimisha kwa maombi ya muda mrefu. Malaki 2:14. Lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako. Shahidi wako na mke wa ujana wako ni nani? Hawataki kujibu. Shahidi wako na mke wako ni nani? Sema ni Mungu, wala sio kanisa au mtu mwingine, ni Mungu. Kwa hiyo jambo lolote ukimuumiza mke wako, shahidi wake mke wako ni nani? Ni Mungu. Na ndio maana ni hatari sana kugombana na mtu ambaye shahidi ni Mungu. Peleka hiyo kesi mahakamani, utashinda, lakini mwisho wa siku kazi yake huwezi ukavuka. Angalia, anasema amekuwa shahidi kati ya wewe na mkeo wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, mambo ya aibu, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Hivi unaona hiyo sentensi ilivyo? Yaani mke wa ujana wako anasema moja ni mwenzako. Kwa hiyo unapomwona amezeeka ni kwa sababu wewe pia umezeeka. Ngoja nirudie kusema Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuanzia leo usimwite tu mke, mwite mwenzangu, inagusa zaidi. Mwite rafiki yangu. Huyo ndo mtu wako wa karibu, huyo ndiye anayekujua sana kuliko hao wengine. Hao wengine ni akina Pita. Huyo ndo mwenzi wako wa karibu. Sasa ungekuwa naye karibu, ningeambia mshike mkono, mwambie mwenzangu unaendeleaje? Ngoja na mimi nikamshike. Mwenzangu unaendeleaje? Rafiki yangu unaendeleaje? Yaani nanoga akiwepo. Anasema ni mwenzako, lakini pia ni mke wa agano lako, agano ambalo shahidi wake ni Mungu. Na ndio maana hupaswi kufanya mchezo na mke wa ujana wako, isipokuwa ni kifo kiwatenganisha. Fanya fujo zote, ukichaji umekosa, rudi tena kwa magoti, tengeneza, kwa sababu huyo sio tu mke unayeishi naye, ni mwenzako na ni mke wa agano lako. Angalia mstari wa 15. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadhari roho zenu, mtu awaye yoyote asimtende. Anayetoa hilo tangazo ni nani? Ni Mungu. Asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Usimkosee mke wako wa ujana wako, usimfanyie fujo mke wa ujana wako. Sikiliza nikwambie kitu ambacho inawezekana hujui. Huyo ni akiba, huyo ndo kila kitu kwako, huyo ndio hazina, huyo ndiye anayekujua vizuri, huyo ndiye anayeweza kukuuguza ukauguzika, huyo ndiye anayeweza kukufariji, huyo peke yake ndiye hawezi kukuacha na kukuterekeza, huyo peke yake ndiye anayeujua moyo wako na akakufurahisha na kuugusha. Na ndio maana Malaki anasema Mungu anachukia kuachana.